Umesema umekuja lakini CV iko kwenye nini? Kwenye simu eh? Kwenye simu eh? Kwa hiyo mimi utanipa simu yako.
Yaani mimi kwa upande wangu
Ndio mimi nakuuliza wewe, si upande wako naongea na wewe, kwani naongea na nani? Kwa hiyo simu ndio hiyo.
Ni katika ile package ya kujiandaa. Nafikiri ushawaambia kwamba walivyokuja wamekurupuka tu, yaani ni kama wanabahatisha. Nafikiri tunapenda sana hii michezo ya kubahatisha.
Kweli, ni kweli.
Tunabahatisha kwenye kila kitu, kwenye ndoa, kwenye
yaani mimi binafsi jana nimepiga simu namba yenu, nimekutana na ile TikTok. Piga simu nikaambia naona tangazo lenu la wadada. Je, mnatafutia wadada tu au na mtu kama ana professional yake mnamsaidia?
Wewe si ndio umesema CV yako iko kwenye simu.
Akaniambia baada ya muda kidogo namba nyingine kanipigia ya Tigo.
Sasa kwa nini kuja nayo?
Akaniambia kesho njoo saa 5 kwenye interview. Unaona?
Sasa wewe msomi umekuja kwenye interview, unatakiwa uwe na nini kwenye interview?
Kwenye interview.
Yaani mimi sijaelewa point yako kusema story yako yote ile ni ili iweje?
Na
Hiyo story kwamba vile
yaani niliwahi kukutana na issue kama hizi. Yaani tu mkienda mnajielezea afu mnafanya nini? Mnaondoka.
kwa hiyo wewe kila mwanaume utakutana naye yuko sawa. Eh? Sasa kwa hiyo kwa nini unataka
Au wewe unaona kipi bora, uende umejiandaa, wasipohitaji CV then at least ulikuwa nayo, au uende huna chochote, wanahitaji hiyo CV then hauna, which is which?
maana yake anataka unataka kufananisha ndazo, yani ni kosa kubwa sana ambao ndo Watanzania sijui kwa nini wana shida hiyo. Akitoka kwa mwajiri huyu anataka anayefuata naye awe hivyo hivyo. Akitoka kwenye hichi anataka wewe. Nani kudanganya hicho kitu?
Nitaenda kuulizia hapo mbele.
Tu nielewe nachokwambia. Right now nakufundisha na mimi right now I don't really care about your CV. Mimi nakufundisha.
Ili next time uweze kufanikiwa.
Nakuuliza kwa nini unasema kwingine nilivyoenda kulikuwa hivi. Sasa sisi ni hao kwingine. Kwa hiyo wewe unaweza ukapanda ukaenda kwenye ya Tanzania ukaambia mara mwisho nimeenda Moshi nilipa 60,000, nilikuwa nataka kulipa 60,000. Kwa hiyo
No, ni uzembe. Nafikiri wao wenyewe washa realize kuna vitu vingi ambavyo wamekosea, na sisi kazi yetu ni kuwafundisha wakitoka hapa wanapata, yani angalau mtu ajue nilifika kwenye ofisi ya Joyce Kiria, nikatoka na kitu.
Wamekosea. Sawa. Ehe, nikatoka na lesson.
Yeah, hiyo mimi kwangu mimi naona ni something.
Ni kweli kabisa.
Sio lazima hii kazi waipate kwa sababu wao wenyewe hawakujiandaa, lakini at least kuna kitu kingine wametoka nacho.
Wamepata kweli kabisa.
Katika haya maisha lazima uwe umejiandaa. Yaani silaha zako zote unatakiwa uzibebe.
Eh, of course.
Kuanzia wewe mwenyewe unavyoonekana, unaangalia hii kazi ni kazi gani. Mna simu, matangazo yetu imeyaona kwenye simu. Kwenye simu kwenyewe wanafundisha mionekano mbalimbali kulingana na kazi unayoenda kuiomba.
Unapoenda
Pita kule angalia, kwa sababu watu watakujaji. Bora hata sisi, unajua sisi tuligundua watu magraduate wengi wanaokuja hapa wana hizo shida sana. Hawajui kuomba kazi, hawajui kujielezea, hawajui kujiuza.
hawaelewi.
Hawajui, yani wana hizo tu karatasi. Saa nyingine akikupa karatasi yake unamwambia sasa wewe ndio uniambie hiki kilichopo huko.
Nielezee, anashindwa.
Mimi sihitaji kusoma CV yako. Sawa, umekuja nayo perfect, but I need kukuona wewe ukijielezea, ukijiuza kwangu, uniconvince kutokana na hii kazi uliokuja kuiomba.
Eh,
Hawawezi.
eh.
Kwa hiyo baada ya hapo sisi ndio tukaamua tuwe tunawasaidia kwa mtindo huu. Tukiona mtu amekuja hajielewi, unamsaidia ili msaidie.
Mm.
Na wengine wamefanikiwa. Wengi sana wanatuambia ni toka tulipokuja kwenye ofisi yenu kwa kweli nimeapply kazi nimepata.
Tumebadilika.
Yeah, so lengo ni kuwasaidia maarifa ambayo hayapatikani shuleni, vyuoni, kwenye hii mitaala yetu na system zetu za elimu, muweze kupata kwenye mifumo mingine ambayo itawasaidia.
Mm. Knowledge.
Ukiongezea na hiyo ya kwako ulionayo, then maisha yanaenda. Inawezekana ndio maana huna kazi, lakini kumbe ulikuwa unatakiwa uwe na kazi.
Unaweza ukaangalia.
Ni vitu vidogo vidogo tu vinavyokuangusha, si ndio?
Eh, yaani muonekano ni kitu namba moja. Mtu anakuangalia kwanza wewe ulivyo, jinsi unavyoongea, hapo mengine ndio huwa yanafuata.
Okay. Nani hapo amesomea accounting?
Mimi nimesomea
Degree, diploma, certificate.
diploma
Wewe?
Accounts diploma
Diploma. Mwaka gani umemaliza?
2011.
Umemaliza 2011. Wewe?
2019.
Okay. Ushafanya kazi za accounting?
Ndio.
Ngapi?
Sehemu tatu tofauti.
Jumla kwa muda gani umefanya accounting?
Miaka 2.
Jumla. Kwa tangu 2011 hadi leo ni miaka 14. Si ndio? Kwa katika miaka 14 umefanya minne tu. Hiyo mingine 10 ulikuwa unafanya.
Nimefanya biashara zangu tu ndogo ndogo.
Okay. Kwa hiyo kazi yako ya mwisho accounting umefanya lini?
2019.
Ndio yako ya mwisho. Kwa ina maana kuna kipindi ulikuwa unafanya accounting, unaacha unafanya mambo mengine, unarudi tena kwenye accounting.
Yaani cause nilikuwa nakaa kwanza Zanzibar afu ndo nikahamia Dar. Kwa hiyo the last time nimemaliza Dar ndo nikaa sijafanya tena kazi nyingine. Hiyo ilikuwa ndo ya mwisho.
Kazi za accounting umefanya muda gani?
Nilifanya tu field miezi 7. Baada ya kumaliza field nikawa pale shamba hospitali Kawe. Nilifanya nikaja nikaacha. Na sasa hivi niko degree mwaka wa pili. Ila degree mwaka wa pili.
Kufanya?
Ila nimepumzika naendelea mwakani kwa sababu nili postpone semester ya pili nilikuwa na mtoto mdogo.
Kwa hiyo sijaelewa, nieleweshe vizuri.
Lakini
Kwa hiyo wewe hujawahi kufanya kazi za accounting.
ila mambo yote, yaani mimi nilikuwa naajiriwa sehemu ambayo ni za mtu binafsi.
Uko shule.
Labda na wakala na hiki na hiki.
Lakini sio official accounting. Kwa hiyo program za accounting zipo nazijua.
Mimi nazijua zote zile nikielekezwa hapo hapo naelewa.
Dada yangu, tuko kwenye interview. Be serious. Umetuona sisi tuko serious. Huwezi ukasema nazijua zote afu nikielezwa naelewa. That's not nilichokuuliza. Nimekuuliza program gani? Ukisikia gani which means inakuja na name. Mimi siwezi kuuliza unaitwa nani afu kaniambia nina majina tu, naitwa jina tu. Unafikiri unajisaidia but hujisaidii, unazidi kujipoteza kwenye interview. Ukiulizwa gani, nani, maana yake it comes with a name. Yaani inakuja na actual exclusive information au specific information. Ni kama vile nikuuliza wewe unakaa wapi? Utaambia anakaa tu sehemu kule sehemu. Umenijibu? Swali langu nasema unajua programu gani, software gani ya accounting? Maanake lazima uhitaje. Usinijibu nataka wewe kujibu, nijibu nachouliza mimi. Hiyo ni rule ya interview. Unajua program gani ya accounting?
Na cash account, na budget account, kuna kurekodi na kusummarize, kuna kuandaa ripoti.
That's not a program software. Tangazo uliona? Tangazo hili la hii kazi mliona? Lilitaja program gani pale?
THL account.
Kwa hiyo ulifikiri nilipouliza hilo swali kwa nauliza nini? Hiyo wote ulivyovitaja hujataja THL. Unajua software yoyote
Software
ya kufundisha watoto?
Eh?
kwenye akaunti mimi nilifanya muda. Kwa hiyo
Unaona kuna interview you're joking.
Eh? Toa miwani nikupe mwanaume kidogo.
sisi tulikuwa tunatumia database.
So,
Sisi tulikuwa tunatumia database.
Anasema alikuwa anatumia database. Hivi unajua dunia ya leo ilivyobadilika jamani.
Yani
Eh? Unajua dunia sasa hivi ilivyobadilika, vitu vingi ni vipya vinavyohusiana na hiyo karia yako. Alafu unaongea tu hivyo kama mlikuwa mnatumia tayari.
Tayari.
Mlikuwa mnatumia mwaka gani huo?
Hivi mimi nikikuuliza wewe, let me ask you a question.
Eh? Mko darasani, msijali.
Mimi nikikuuliza wewe, if I ask you a question, una gari, utanijibu nini?
Mjifunze.
na gari.
Unaona? Sasa kwa nini nimeuliza kuhusu software na jibu database? What was the answer? Jibu itakuwa nini?
Tumemaliza kitu ambacho tulikuwa tunakitumia kwenye account.
Sijakuuliza mimi, sijauliza hilo swali mimi.
Sijauliza kitu.
Ameuliza kuhusu software za accounting na sasa hivi ziko nyingi
Kwa hiyo mimi bado hapa naongea kilugha. Mimi nimekwambia I don't care kuhusu kwa unafanya kazi. Nimekuuliza swali relevant wapi? Wapi nimesema mimi ulikuwa unatumia kitu gani ulikuwa unafanya kazi? Wewe umenisikia nimeuliza swali hili? Kwa hiyo wewe unaongea mwenyewe kichwani kwako. Mimi ninachokiongea sio unachokisikia.
Accountant hawajui chochote kuhusu accounting.
hapo sasa.
Yaani shida kubwa sana.
Alafu unasema sina kazi, unalalamika hamna ajira. Hilo soko lenyewe la ajira wewe unajua likofikia?
Jifunzeni kuhusu kazi zenu.
Sasa hivi watu wana masoftware ya accounting mengi mbalimbali yanatoka, na unatakiwa yani sio tu unaijua na unajua zinafanyaje kazi, maana dunia inabadilika kila siku.
Zinafanyaje kazi?
Huyu kafanya muda mrefu, huyu ni mwanafunzi.
Na ni kliki moja tu, kliki moja tu unauliza,
Unasema unafanya
Sasa Google
jamani, kuna software ngapi za accounting?
degree, hata hujui hata app za accounting.
lakini
Click, one click. Nyinyi mnakaa mtandaoni mnafanya nini
Wewe si uko kwenye degree umesema. Unasoma degree hata hujui apps za accounting.
hapo sasa?
sijui mtaendaje kufanya hizo kazi.
Mnapoteza hela za nini kwenda kusoma?
Yaani unajua chuo unachokisoma chuo na kazini ni tofauti.
Unaanza kusingizia chuo.
Deni, wewe hii kazi umeiona chuoni?
Sasa umefanya nini chuo?
Tofauti hiyo vipi?
Hii kazi umeiona chuoni, umeiona mwenyewe. So kwa nini usijiongezee maarifa ya kujua? Chuo umeshapewa zile ile tunasema ni kama skeleton.
Eh, skills tu.
Chuoni wanachokupa tu ni mwongozo. Then wewe mwenyewe tumia mtandao. Dunia leo hii bado ni utalaumu chuo chako. Hata mama akija kufundisha. Kama umeweza kuzunguka mwenyewe kwenye mitandao ukaona nafasi za kazi kama hivi umekuja, why usiweze kujua sasa hivi tuna software gani za accounting?
Okay. Mimi nafikiri tuondoke kwenye hii account. Clearly kwenye accounting hamko nini. Bado ni wanafunzi.
Wamefeli kabisa.
Niambieni mna uwezo gani mwingine, mna skills gani, what else mnachoweza kufanya? Tujue fursa gani nyingine naweza kuwatafutia.
Tunaweza kufanya kazi za cashier,
Lakini ndio hizo sasa.
Hii ni cashier na accounting.
Hii ndio hizo sasa ambazo yani ipo lakini nyinyi hamuonyeshi competence.
Cashier ni mtu anayepokea hela tu. Yaani mimi nikulipe tu kupokea hela.
Eh.
Nikulipe tu kupokea hela.
Yaani hata kazi ambayo
Hamna mtu.
Unataka kupokea hela tu.
wenyewe mmekuja kuomba hamjui.
Lazima uangalie pia namna ya
Cashier maana yake anapokea hela tu, hamna lolote.
lakini pia si anatunza records.
Utatunza rekodi zipi?
Au na hujui software.
Unatunza kwa eti.
Ah, yani si kwa sababu
Haujui software unatunzaje hizo records?
Rekodi wanafikiri utafuta vidaftari.
si tunajua kompyuta, kwa hiyo
Hizi software tunazoongelea kwani zinatumika wapi?
Kwa hiyo mtatumia Excel umesha.
tutatumia kompyuta,
Si kwenye kompyuta. Kompyuta hiyo utatumiaje na software hujui?
tunaijua Excel.
Oh, ila ni zamani sana.
Wewe uko kwenye Excel tu.
Sasa hivi
Ndugu yangu.
Watu hawatumii Excel sasa hivi. Na Excel. Baki Excel. Excel mpaka tangu mimi ninazaliwa sijui wanatumia Excel. Mpaka leo.
mpo kwenye Excel. Ifuatilia kazi ambayo umesomea, jifunze jinsi ya how to be an accountant, ujue nini na nini.
Unakaa wapi wewe?
Tangibovu.
Wengi wapi na wewe?
Tabata Kinyerezi
Wewe ndo unakaa mbali. Una miaka mingapi?
36.
Eh?
28.
Eh. Mmeolewa?
Yule ameolewa.
Mimi nimeolewa, watoto.
Wewe una mume nyumbani? Mume na watoto na wewe?
Mimi ninaye lakini hatujafunga ndoa.
Una nini sasa?
Nakaa ni mwanaume.
Ah. Kwa hiyo hii yani hata sijui inawasaidia. Yaani sijui inawasaidiaje.
Kwa nini?
Kwanza sio wanaume nyumbani.
Wanaume cha kuwasaidia ndio hivyo kwamba waende haya walioyapata, hii changamoto mlioipata hapa kwenye interview hii, muende mkaifanyie kazi, yaani ili uweze kuenda na dunia inavyokwenda.
Eh. Ndio maanake hawezi kutoka.
Ukibaki kwenye zama za kilimo, wakati sasa hivi tuko kwenye dunia ya AI, utabaki nyuma sana, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima uende na dunia inavyokwenda, uangalie uko kwenye era gani katika ile kile unachokijua, katika ile taaluma yako, kwenye hii era ulioko, sawa, kinafanyaje kazi. And it is simple. Ukiwa kitandani kwako umelala na mme wako, unaweza ukajua hicho kitu kwa dunia ya leo tulionayo. Sio mpaka utoke uende chuo kama ulivyoendaga chuo kusomea, no. Sasa hivi hivi vitu ni rahisi sana. Walimu wapo huko huko kwenye hiyo mitandao wanaokufundisha hizo software zinatumikaje. At least uweze kwenda na dunia inavyokwenda.
Tena wewe
Lakini mtu akiona huko kwenye zama za kilimo sijui cha za nini.
Excel umefanya miaka 10 iliyopita. Maanake hujajirudisha kwenye game ya sasa hivi. Tena hii kazi na ilikuwa iko Tabata, ingekuwa karibu na kwako vizuri kabisa. Sasa Sema ndo hivyo, wewe umefanya kazi enzi za Nyerere,